Ukishasajili line pale ndani kuna kisimu kidogo ambacho utatia line afu then utatumia kwa muda.
Ebo, yani mimi nitumie kisimu kidogo? Kwani wewe unanichukuliaje mimi? Mimi dingi bisho bwana. Mimi masuala ya simu kubwa nayapenda. Hapa nataka tambo tena lile la kufuta. Kuna vitu kibao nafuatilia mtandaoni. Kuna mambo ya mipira, kuna madem nini wanaweka status mambo ya kuomba omba abaya, naruka nao. Wewe uje kunipa kisimu kidogo? We chizi nini? Wewe unaniambia masuala ya simu ndogo?
Sawa mzee. Lakini kuhusu mademu.
Asa sikia, wewe una simu kubwa. Kama swala la kununua simu kubwa huna pesa na kusachi sasa hivi hapa. Unanipa simu yako, naweka laini, naondoka nayo naitumia. Wewe tumia kisimu kidogo uone utamu wake.
Basi sawa.
Unabisha?
Basi. Sawa, nitakamilisha lakini nitakupa simu kubwa.
Sio sio kukamilisha. Na kingine bwana, labda nikwambie hapa tunaongea kibampani, kibaharia. Wewe unajua unakaa na binti yangu kimakosa. Mimi nikajua labda ungeniita hata pembeni kibampani ukaniambia bwana mzee, ilitokea moja mbili tatu na nini, tusameane tuanze maisha mapya. Umekaa kimya. Una kesi pale binti yangu. Umempa ujauzito, mkeka umechanika, mtoto kafariki baridi. Lakini lazima uombe msamaha. Wewe unatakiwa upigwe faini. Kwa mimi ninavyotaka masuala ya simu haya, unatakiwa upambanie kweli kweli, kwa sababu mkwe wako anataka simu, hakuna kitu kingine.
Sasa mzee, lakini kumbuka hapa njiani eh. Mambo tutaenda kuzungumzia nyumbani na kuhusu simu mimi nitakamilisha, nishakwambia mzee wangu.
Angalia sana mzee, usiniletee mambo ya handsome hapa, tuko wawili tu. Hapa hakuna yule wa kupiga kelele, usiniumizie baba sumu, acha bwana wangu. Hapa tunabwaga tunabwaga. Au unabisha ntekinyi? Unabisha? Ah, twende. Wewe vipi bwana unaniletea mimi handsome?
Shemeji, unakujaga nyumbani kuja kula ugali, chai, ubwabwa. Yaani hadi usiku unakuja.